Unaweza ukaona kama masihara hivi, lakini ndio safari ya kimataifa imeshaanza na Simba kwenda hatua ya makundi. Huenda ukawa unajiuliza hii imani inatoka wapi? Jibu ni dogo tu. SoccerData tayari imeshaichambua FC Platinum nje ndani na video tayari imo ndani ya channel. Kupitia uchambuzi huo tayari tunaijua FC Platinum inachezaje chini ya kocha wake mpya Mzimbabwe Norman Takanyariwa Mapeza. Lakini pia SoccerData nyumbani ni Tanzania, hivyo inaijua fika nje ndani klabu ya Simba, kwa maana inajua ubora wa kikosi na udhaifu wake. Inamjua kiundani Sven van der Broek na upana wa mbinu zake dimbani. Hivyo ukilinganisha timu zote mbili na kwa vigezo vya ubora, udhaifu na ubunifu wa kocha husika, utapata uchambuzi huu ambao unaiona Simba ikitinga hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Kwa kuanza tu ukumbuke kuwa FC Platinum ilifuzwa hatua ya mchujo baada ya kuiparua Costa do Sol ya Msumbiji jumla ya goli 4-1, 2-1 ugenini na 2-0 nyumbani. Ukipata muda utazame mchezo wa marudio pale nchini Zimbabwe ambao ndio ulikuwa mchezo wa nyumbani kwa FC Platinum. Magoli katika mchezo huo yalifungwa katika dakika ya 80 na William Stima na dakika za nyongeza baada ya dakika 90 kumalizika na Perfect Chikwende. Kwa kuzitazama hizi dakika utabaini kuwa kumbe FC Platinum ikiwa kwao haitishi, lakini pia timu pinzani inaweza kuvumilia na kupata hata sare kama sio ushindi mwembamba. Kwa kuwa Simba itaanzia ugenini, basi lazima tujue ni vitu gani Simba ikijiandaa navyo itamudu kuvumilia kwa dakika zote 90 kwa kupata sare au kushinda kabisa. Je, FC Platinum wana udhaifu maeneo gani yanayoweza kutumiwa na Simba kujilinda au kushambulia? Vipi kwa upande wa kikosi? Kipi ni kikosi bora zaidi kwa Simba kuanza katika mchezo huu? Vipi SoccerData inatabiri matokeo gani katika mchezo huo wa awali kule nchini Zimbabwe? Baki hapa kupata haya yote, lakini kubwa kuliko ni wewe kuisupport SoccerData kuendelea kufanya kazi zake kwa weledi mkubwa kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele, kisha kulike video zetu na kushare kwa wadau wa soka. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Kwanza kabisa lazima tujue Simba ugenini inaenda kufanya nini? Sare ya magoli au ushindi? Matokeo ya kinyume na hapo ni hasara kwa Simba, kwani hakuna aliye na garantia kushinda mechi ya nyumbani, hivyo biashara mapema. Je, Simba ichezeje ili kupata sare au ushindi? Kwanza lazima tujue wapinzani wanachezaje, maeneo gani huyatumia kushambulia au kujilinda, kisha tujue udhaifu wao. Hapo tutakuwa tumeshaipa Simba ushindi au sare ya magoli. Kwanza kabisa FC Platinum hushambulia kupitia pembeni kwa mawinga wake katika mfumo wa 4141 au 442. Katika mfumo huu FC Platinum huwatumia Rahman Kusanzila na Nomo Chinyelele kushoto, huku Perfect Chikwende na Tawana Chikole kwa upande wa kulia. Hawa wote wana kasi na uwezo mkubwa wa kupiga vyenga na kufunga. Pindi wanaposhambulia hupendelea kuyatumia mapengo kati ya beki wa pembeni na beki wa kati wa timu pinzani pindi inapotokea beki wa pembeni tayari ameshapanda. Lakini pia hata kama akiwa hajapanda, mawinga hao ni wazuri wa kupiga 1-2 na viungo wa kati kulia na kushoto. Hapa namaanisha Gift Mbeti, Gift Belo, William Stima na Lenson Pavari wanaocheza kama viungo wa kati na ushambuliaji hutimiza jukumu hili na kumfanya winga wa kulia na kushoto kutumia nafasi ya wazi nyuma ya beki wa pembeni wa timu pinzani. Mpira ukiwa pembeni kwa winga wao, viungo wa ushambuliaji huungana na mshambuliaji wa mwisho na kuweka idadi ya wachezaji wao kwenye box la mpinzani kuwa zaidi ya wachezaji wawili. Lakini pia FC Platinum wakiona wamenyimwa nafasi za kupiga krosi hulazimika kupiga mashuti nje ya 18. Mashuti ambayo muda mwingine hupigwa kwa kushtukiza, hivyo ni rahisi kufunga hasa dhidi ya timu zenye makipa wanaotokatoka hovyo golini. Hizo ndizo sifa zao kuu kwa upande wa ushambuliaji. Acha tukatazame udhaifu wao haraka haraka. Kwanza kabisa, safu ya ulinzi ya FC Platinum huchezea juu na kuacha nafasi kubwa kati ya beki mmoja hadi mwingine. Huu ni udhaifu kwa sababu timu nyingi hupiga penetration passes au break line passes na kumkuta mshambuliaji wao na kufunga goli baada ya kufanya mikimbio nyuma ya visogo vya mabeki, blind side runs. Lakini pia udhaifu mwingine upo katika mipira ya pili, second balls.
Mabeki wa FC Platinum pamoja na golikipa wao huwa wazito kuokoa mipira ya pili, lakini pia wanaposhambuliwa kwa kasi wote hujaa golini, wakiacha uwazi mkubwa ndani ya boksi lao, kitu ambacho huzinufaisha timu nyingi wanazocheza nazo zenye super shooter. Udhaifu mwingine ni falsafa yao kucheza mchezo wa wazi. FC Platinum hujitawanya uwanja mzima katika vipindi vyote kuanzia kushambulia na kushambuliwa au kujilinda. Hii hufanya timu pinzani kutumia maeneo mengi ya wazi kujenga shambulizi, lakini pia huwapa muda mwingi wa kurudi katika maeneo yao pindi wanapopokonywa mpira. Licha ya haya yote, lakini swali bado lipo pale pale. Kwa hiyo Simba ikafanyeje ili ipate matokeo ugenini? Jibu ni hili hapa. Kwanza kabisa, Sven lazima aingie na approach nzuri ya kujilinda kabla ya kuona njia sahihi za kushambulia na kufunga. Haya siyo mawazo yangu, hata Sven atakuwa anawaza kama ninavyowaza mimi, kwa sababu hii ndio mentality ya makocha takribani wote duniani kwa mechi za kwanza kama hii. Je, watajilindaje? Kwanza ni kuanza na mabeki wenye kasi pembeni mwa uwanja, lakini pia katikati. Mabeki wa katikati sharti wawe na utulivu wa kutosha na uwezo mkubwa wa kupiga vichwa. Sifa hizi za mabeki kwanza zitawazuia mawinga wao kukimbiza pembeni mwa uwanja, lakini pia kushusha presha pindi timu inaposhambuliwa kwa kasi, bila kusahau kuclear mipira ya juu inayopigwa kama krosi kudondokea katikati ya boksi. Kwa maelezo haya naamini utaniambia back four itakuwaje, nani ataanza na nani ataanzia benchi. Lakini pili, kwa kuwa Platinum wanacheza soka la wazi, kwa maana wanatanua uwanja, Simba inahitaji mafundi eneo la kati. Viungo wao inatakiwa wawe wazuri wa kupiga pasi mpenyezo kwenye mapengo kati ya beki mmoja na mwingine, lakini pia wawe chap kuufikisha mpira katika eneo husika kwa muda unaostahili. Hii siyo mechi ya kuanza na viungo wawili wa ulinzi ambao typically wako defensively. Sven anahitaji mmoja mwenye kalba ya Mkude na mwingine box to box midfielder mwenye uwezo wa kupiga pasi ndefu pembeni mwa uwanja na mdondosho kwa mshambuliaji wa mwisho kwenye box la FC Platinum. Tatu, Simba inamhitaji mshambuliaji mwenye spidi, mwenye uwezo wa kupenya kwa kufanya mikimbio nyuma ya visogo vya safu ya ulinzi ya FC Platinum. Lakini pia ili kuifanya safu yao ya ulinzi isipande, Simba inahitaji standing striker. Yeye akifanikiwa kuwazuia mabeki wa pembeni kusogea, kutatoa nafasi na mapengo makubwa kati yao na mabeki wa pembeni, kitu ambacho kitakuwa ni faida kwa viungo kama Miquissone na Chama kuyatumia mapengo hayo. Nne, kwa FC Platinum, Simba inahitaji golikipa aliyetulia golini, anayefanya mikimbio yake kwa wakati sahihi, awe na game concentration muda wote, kwa sababu hawa jamaa wana tabia ya kupiga nje ya boksi. Hivyo golikipa akijisahau akaliacha lango ni hasara kwa Simba. Tano, Simba inahitaji morali kutoka kwa wachezaji na utimamu wa kimwili na kiakili, kwa maana kile kiwango cha Chama tunachokijua basi kikajidhihirishe. Hapa namaanisha Mwenyezi Mungu awajalie wachezaji wa Simba wasiflop katika mechi hiyo, kila mmoja akatimize majukumu yake aliyopewa na kocha katika ubora unaotazamiwa. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, Simba inabidi wajue mbinu zinazotumiwa kwa sasa na vilabu vingi hasa kutokana na janga la corona. Wajiadhari hasa wakati wa kuchukua vipimo vya COVID. Utaambiwa Chama na Manula wana COVID, kumbe ni janja janja tu. Kwa leo naishia hapa. Kinachofuata ni kutabiri kikosi cha Simba kitakachoanza katika mchezo huo. Na ili kuipata haraka first 11 ya SoccerData, cha kufanya subscribe na kisha bofya alama ya kengele kabisa, halafu kaa mkao wa kura. Soon na kuletea uchambuzi mwingine bab kubwa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.